Wakati jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio la kusikitisha la mauaji wa kiongozi wa Chadema Ally Kibao na timu ya uchunguzi wa matukio makubwa toka ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai toka makao makuu imetumwa kuongeza nguvu kwenye timu ya awali ili kuhakikisha waliofanya mauaji haya wanakamatwa na kufikisha mahakamani. Taarifa ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime Septemba 8 mwaka 2024, na hii ni kufuatia pia agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alichapisha chapisho kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha kwamba amesikitishwa na taarifa hiyo. Taarifa yake inasomeka hivi: kwa masikitiko makubwa nimepokea taarifa ya mauaji ya kiongozi wa Chadema Bwana Mohamed Ali Kibao. Natoa pole kwa viongozi wa chama hicho, familia ya mzee Kibao, ndugu jamaa na marafiki. Nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali ninayoiongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Sasa wakati nchi ikiwa kwenye sintofahamu kufuatia kifo cha kiongozi huyo ambaye alikuwa ni wa Chadema baada ya kutekwa na alikuta akiwa amefariki dunia. Sasa kuna hii kutoka kwa mtoto wa marehemu Ali Mohamed Kibao ambaye ameandika haya kuhusu baba yake. Baba yetu hakutaka makuu wala umaarufu. Alidedicate maisha yake kwa wanawe na wajukuu zake. Hayo kwake yeye ndo ilikuwa fahari yake. Ni mtu wa msimamo, mbishi sana, lakini mtu wa misimamo asiyeyumbishwa kirahisi. Aliishi kwa principles zake na sasa wamemuua kikatili kabisa kwa misimamo hiyo hiyo. Haya ndo maisha tunayoyataka kweli kama Watanzania. Sisi hatukudhani hata siku moja kama jambo hili linaweza kukutokea. Mtu unaona habari unadhani hayo ni ya wengine tu, hayawezi kukufikia na wewe. Haya leo yametufika. Baba yetu sisi alikuwa shujaa wetu, lakini kama damu yake iliyomwagwa kwa uovu wa kupitukia, nafikiri itakuandika wa kupindukia, ndivyo itakuwa chanzo cha majibu na mabadiliko au kuepusha familia hata moja nyingine kupitia haya tunayopitia sisi, basi atakuwa shujaa maradufu. Amenifunza mengi sana, mengine sikuyaelewa na bado mpaka sasa kuna mengine nayaelewa kadri siku zinavyokwenda. Aliwagusa wengi sana na hakutaka malipo yoyote kutoka kwao, kuanzia ndugu wa karibu na mbali na mpaka watu wasiowajua. Halafu kuna watu wakamuua, sio wamteke tu, bali wamtese, waharibu mwili wake, kisha wamtupe kama mbwa. Kuna mwanadamu anayestahili kufanyiwa unyama kiasi hiki kweli? Ameuliza hayo mtoto wa marehemu baada ya baba yake kukutwa mwili wake umemwagiwa na kusemekana kwamba ulimwagiwa tindikali. Mtazamaji, hii ni News Updates na hayo ni maneno ya uchungu kabisa kutoka kwa mtoto wa Ali Mohamed Kibao. Hii ni VOT tumechangamka.